Mimi sasa nikitaka tu Becky anipe, namwambia Becky, tafadhali, mimi nimekuona kwa muda mrefu na mimi nataka hii kitu nipe. Unaona? Ya nini nimuogope?
Hebu leta simu yangu. Hapana, mimi msianze hizo.
Unaona anakataa.
Sifungui.
Unaona anakataa.
Mimi angalia yangu.
Sifungui.
Wewe mbona hutaki yako tuone?
Sifungui.
Hello guys, welcome back to Namu TV. And of course, mimi nasema thank you so much for your support since the one pack tumefika hapa. It's because of you guys and may God bless you all. Tuko about kufika 5000 subscribers. I remember there was a time Kito alisemanga tufike 5000 subscribers, but tulifika 3K. Sijui watu wengine 2000 waliendanga wapi. But tutaona tu. Tutaona. But mimi nasema thank you so much for that, na I know nimekaa bila kuweka ka update, lakini leo nimekuja kuwapatia kitu mzuri sana. Na mimi naitwa Namu TV and welcome to Namu TV. And hapa niko na our niko hapa na rafiki zangu, sijui kama ni rafiki zangu ama ni kina nani.
Ni maadui zako.
Na nataka tuongee nao mambo mawili matatu, na the reason as why nimewaita hapa it's because of you. Na nyinyi ndio mmenipatia idea ya kuita hawa watu wawili hapa. Director, umewaonesha hawa wageni wetu.
Wameonekana.
So reason why nimewaita hapa ni juu yenu. Nyinyi ndio mmefanya nimeita hawa watu. Hata hawa hawajui kitu iko hapa. So people nataka tuwapige surprise. Hawajui ni nini, but hope mambo itakuwa mzuri. But before niendelee, acha kwa jiintroduce kidogo. Ndugu yangu. Najua unashindwa tu leo nimekuitia nini huko.
Ndio nimenyamaza, sitaki kimbelembele.
Nimekuita tu haraka haraka.
Nataka tu uniambie umeniitia nini.
Director, usalimia watu kabla hata wewe chukua tu mtu mmoja.
Yes, sir. Nani asalimiwa?
We be, Namu amekwambia amekuitia nini hapa?
Hata mimi ndo nashangaa nimekuja hata sijapewa mamkuli jamani. Ai.
Mamkuli. Huku kwangu zinaanga mapishi.
Namu hakuna tu kuita mtu hapa na unasema. Ngoja tumekuwa tunafanya vitu fulani.
Umeniita.
Namu akasema anataka kuongea na sisi hapa.
Yeah.
Na nataka live on camera.
Na sasa tuko hapa utuambie unataka aje.
Live on camera.
Unataka aje?
Eh.
Mkifikiria mnaona inaweza kuwa nini?
Si tunajua tu unataka kutusumbua.
Okay, me by the way, mi
Unataka aje?
Nimefanya hivyo.
unajua mi naambianga mafans, the reason mi nafanyanga kitu because of them. Mostly mi nafanyanga kitu because of, not because of me, because of them. Na pia vile nimewaita hapa it's because of them. Nimepitia mambo yao, nimeangalia kwa mtandao nikaona hapa kuna kitu wanataka kujua. Sasa mimi niko hapa.
Nani anataka kujua?
Si mafans.
Sisi. Kukuhusu?
Si kuhusu venye tunafanyanga kazi hapa, mimi, wewe, Becky kidogo kidogo.
Oh, hakuna shida basi.
Ndio wanataka kujua.
Wewe sasa Namu umetuita kesi hapa.
Sasa kesi gani? Wacha kujishu. Shida yako na kwa mtu kujishu kushu.
Aya tuambie unataka aje.
Haya, tuulize.
Okay, so umeintroduce watu kwa jina yako.
Oh.
Oh, but najua wanakujua, but jiintroduce tu.
Ni Becky, mimi naitwa Becky. Yes.
Na huyu wewe umejiintroduce. Wewe hata wanakujuanga.
Mimi naitwa Kito.
Huyu anaitwa Kito.
Ama
Eh?
Kini.
Ama Kini. Kini ndio ulikuwa unawakunywanga nayo huko ushago.
Hiyo ni jina yangu. Eh. Nikutolea ID uone. Unadhani nakudanganya?
Wacha.
Walai.
Hakuna kitu.
Eh. Imeandikwa aje? Soma.
Leta tuone.
Inaitwa
Na kameisha, kwani ulizaliwa 19?
Alex Kini.
Huyu wengine?
Barasa. Pole.
Baraza, baraza.
So guys, niko hapa na Kito na Becky and nashindwa hata vile nitaanza kwanza. Kito, how are you my brother?
Eh? I'm fine my brother.
I'm good too. Becky, how are you my sister?
Something is fishy.
Ndio mimi nashindwa huyu jamaa anazunguka zunguka nini?
Kuna just be
Si utuambie tu kenye unataka nani?
Unazurura zurura.
direct.
Wewe, mbona anazurura zurura nini wewe?
Nimewasalimia kwanza, nimewasalimu.
Tuseme tu kitu mara moja.
Okay, Kito.
You're hitting around the bush.
It's been long by the tumekuwa tukifanya kazi na Becky. Venye tulimsaidia at the end tukaona she's a good woman, tunaweza kuwa tukiongea naye 1 2 1 2. Na pia wewe tukaona pia mambo yako ilikuwa mzuri. Na tukamsaidia akasaidika. Lakini after hapo pia reactions zilikuwa mingi by the way. Pale venye post zinaenda watu wanasema Becky ako hivi, she's beautiful and whatever. And pia nadhani nilikuwa unaona comments. Ni nini unakaa kushtuka?
Mimi sijakaa kushtuka. Mimi sijakaa kushtuka.
Yeah, so nikaona hizi comments mbona nisiwaite kidogo tutatue hizi comments one by one.
Oh, so umetuma hapa na mafan, eh?
Ni mafans tu.
Umetumwa na nani hapa?
Ni mafans tu amesema niongee na Kito. Kuna kitu alikuwa anataka mchange kidogo. Wewe na Becky kuna vitu wanaona haiko sawa Becky.
Kuna nini nafaa ni change?
There's something fishy.
Yeah, there's something. Okay, unajua wanasemanga Unajua wanasemanga lisemwalo lipo na kama halipo laja. Si ni ukweli?
Na penye moshi kuna moto.
Sasa ligani limesema?
Na penye moshi kuna moto.
Na penye nia
pana njia. Tuendelee ingine.
Palipo na wazee
Hapa haribiki jambo.
Hapa kuna wazee.
Thank you. Hapa hapaharibiki jambo.
Kuna wazee.
Hizo ndo baina ya misemo.
Becky, umekuwa kusoma comments za YouTube by the way?
Yeah, nafuatanga, napenda sana kusoma.
Na wewe? Kito, Unasomanga comments?
Mimi husoma comments. Eh.
Ni comment gani umaiona mpaka ukajiuliza mbona huyu mtu amecomment hivi?
Kuhusu nini sasa? Mimi naonanga
Wewe comment tu ze wewe una postingi, but kuna ile
comment naonanga tu kazi safi bro. Keep it up.
Hakuna
Yeah.
What in the world? Mimi hizo ndo comment mimi naonanga.
You look good.
Yes, wengine wanasema Kito you look smart.
Yeah.
Kito you look karibu niseme beautiful. You are handsome. Kito unajituma, keep it up.
Good job.
Good job. Yes, those are the comments.
So, mimi hata nisiwasumbue sana. Mafans walikuwa wanataka kujua kitu moja.
Kitu gani?
Between you and Becky.
Mimi na Becky.
Eh.
Mimi na huyu.
Si huyu huyu.
This one.
Yeah, this one.
Ladies first. Acha aseme.
Nini nasema hapa? Kuna kitu nafaa niseme?
Yeah.
Na bibi kuna jafaa niseme.
My life, my business. Enda to the gents bana.
Pia mimi pia mimi kitu kuna kitu yafaa niseme.
So huyu ndio nafaa aseme.
Ah, sasa sijui. Sasa ameuliza. Ati is there anything going on between me and
Nani ameuliza?
Behind the scenes. Okay, ni mafans wameuliza na nikaona juu unajua mimi nafanyanga kitu for the sake of these people.
Wanataka kujua kati yangu mimi na Becky nini kinaendelea.
Yeah, apart from ile shughuli tulikuanga nayo.
Mafans wako wapi?
Wako hapo wanaona.
Hi fans.
Mko sure mmeuliza hii swali?
So apart from ile shughuli yenye tulikuwa nayo kusaidiana Sheila mpaka kenda shule. Kulikuwa na mixed reaction by the way. So wakakaa wakakaa wakaona hapana, hapa kati ya Kito na Becky kuna ki. Hata tukiingia live kuna venye ulikuwa unasema Zoom umewekea Becky mkono anakushikia simu usichoke.
Wacha mimi niwaambie kitu, hata usiulize maswali mingi, acha nijibu kwanza. Usiulize swali, nishaelewa swali lako. My fans, mimi ni mwanaume. Si ni kweli?
Eh, ongea.
Na mimi nikiwa mwanaume, Becky ni mwanamke. Si ni kweli? Na wanasemanga mtu usiache kujiexplain sana. The more unajiexplain, the more unaona unajitetea. Si ni kweli?
The more unaepuka, unaepuka.
Na mimi najaribu kuongea ukweli hapa.
Unaepuka.
Acha leo niongee nitoke, sababu si vizuri kuficha kila kitu kila wakati.
Ongea watu wajue, waache
Najua watanichaji hapo, watasema oh Kito sijui bla bla, cause watu wamecomment by that. And today is the day I want to speak it out. Iwaume ikose kuwauma is the thing that today is the day, mark the day.
Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 15 mwezi wa 9.
Becky tulia, I'm the one speaking now.
Saa 1:10.
I'm a gentleman now speaking.
Yeah.
Kama mtu uko pale una watch by that na umekuwa na mawazo that oh maybe what has been happening between Kito na Becky, wengine pia walikuja wakaingiza Dina hapo. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Dina apumui, watu wamekuwa wanamuongea, mara wanaongea Becky. Kitu the good thing yenye mimi napenda hao mafans wangu.
Wanasemanga kweli.
No, they are good at
At what?
Kujijazia.
Sio kujijazia. Mimi najua kitu moja. Wakisema wameona.
Wameona nini?
Wameona.
They are good at kujijazia. Becky ako hapa. Becky by the Becky she looks beautiful. Becky wanasema ni mtu mpole. Becky ako na roho safi na Becky pia ana deserve kuwa na mwanaume. Si ni ukweli? Becky ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Na wengi wamejaribu kusema okay Becky mimi wewe sema yako ndo nimalizie.
Endelea.
Wewe ongea yako ndo mimi nimalizie.
Endelea, naweza penda nisikize. Nasikiza hata mimi kuna kenye nataka kwa hiyo matamshi. Hebu endelea.
Sasa wameshinda wakisema Becky, Becky by the way you look beautiful. Hata uko na macrush wengi hapa. There's a guy this jamaa Kisii one. Hata Dina anamjua. Huyu jamaa anasema I'm always on this channel because of Becky.
Sijaiona.
I only subscribed because of Becky.
Yeah.
Jina ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Nani?
Let me mention, let me look for the comment of this guy. Sijui anajitanga nani. Ndawaambia tu ukweli. This guy anasema anakuanga hapa sababu ya Becky na nitamtafuta nitampata. Where is this guy? Where is this?
So
Bas, ndio huyu. Anajiita mi Mirambo Lamek. Mirambo Lamek ako in love.
Ni Mkisii kweli huyu ama?
Mirambo Lamek, I don't know, but is this guy called Mirambo Lamek? By the Mirambo Lamek alisema alisubscribe sababu ya Becky. Na Becky, she's a woman mwenye ana deserve pia kuwa na mwanaume. Na mimi ni mwanaume. Si ni ukweli?
Sijakata. Ndio maana tuko hapa.
Becky, ongea mama.
Becky ameamua wewe uendelee kidogo.
Ongea kutoke. Pick from there.
Pangu like wacha nikwambie, it's a free world, eh? Anyone can say anything. Unaona? And based on what they are seeing, alafu pia venye wanakujua, they know you're single, right?
Yes.
Yeah, so like hata mi wanajua niko single. So like unajua common hao watu wana like ni hao wanatuleta pamoja. Sisi tunajileta pamoja. Au mafans unajua ni kama wana vote. Let's vote.
Sasa Becky ndo ameongea point.
Yeah.
Wao ndo wanatuforce tukue pamoja.
Wao ndo wanatuleta Pamoja. They are not forcing us actually.
Yeah, they are not forcing.
ni kama wanaweza penda.
Yeah.
Wanaweza penda tukiwa pamoja.
Wanaweza penda. So here, ni ile like yeah.
It means wameona you can be a nice couple.
So like wanaona ni kama tuna vibe, unaona? Yeah, they are seeing kama tuna vibe.
Okay. Apart from wewe personally, how do you see Kito?
Aya, wacha tu niseme ukweli. Siku za kwanza nilimdoubt. Unaona kuna vile nilikuwa na suspicion zangu, nilikuwa zile za this guy mbona ananikuja hiyo njia alikuja nayo, unaona? Yeah, but with time nilikuja nikamjua, nikasoma character yake na nikakuja kujua is a good person by the Kito, hebu nisalimie kwanza. You are a good person. And unajua hiyo nafurahia sana.
Namwaga shangani.
Alafu pia nikasema kuna mahali video nilisemanga huwezi fanya kazi na mtu mko na yeye kimapenzi. Kwa hivyo kama tungekuwa kimapenzi na Kito, tungefika hapa tu.
Hatungefika hapa walai.
No, not unless anything happen baadaye. But as for now, Kito is a good person.
Hata
Kwangu.
Okay.
DJ Afra alisema mwanamke akikupenda ama mwanamke anaweza amua akurudishie shukrani na aseme asante.
Otis. Otis. Otis.
Unaona? Otis.
Hebu ambie huyu niko set.
Otis ambia huyu ako nini kidogo, ongea naye huko kando. Kuna DJ Afra alisema mwanamke ni ule mtu anaweza kuja kukuambia asante na mwili wake. Kwambie leo chukua hii kwa sababu na kuambia asante. Becky hatujaifikiriana something like that. Becky, kuna siku nimewahi sema tafadhali.
Kito, Nyinyi semeni ukweli.
Nataka.
Acha hakuna ukweli.
Mnajaribu kucompliment hii maneno.
I know. I don't know. Wewe unataka tu
Wewe unataka tuseme ni ukweli.
Kweli.
Mimi naheshimu Becky na kama Becky hao watu waliniprank.
Sikiza.
Wakaniambia umewatuma, wakaenda wakajificha mahali, wakaandika text. Wakakuja wakasema wewe umewatuma kwangu.
Sikiza Kito.
Mimi nikawatuma.
The reason as to why pia tulifanya hivyo ni pia tumeona mixed reactions za mafans. Becky, Kito. Hata time tulikuwa live, kuna ulikuwa umekaa hapa sijui Becky hapa. Becky akienda hivi pia ukatoka. Mafans walisema aje?
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa wewe fan, wewe kama una watch tafadhali. Kama hujai nikuta na Becky tukiwa mahali ama wapi, tafadhali usijijazie kitu.
Hata kwa barabara tunapatangwa.
Reason being, usiharibie Becky kupata mzee mzuri.
Hapana.
Actually, by the way, I'm in the process, by the way.
Na mimi usiniharibie kukaa na mtu wangu juu ako hapa.
Nimeset my eyes somewhere.
Usiniharibie kukaa na mtu wangu by that.
Becky, sema tu kweli.
Mimi pangu ni kuna penye, yes, kuna penye macho yangu inaelekea saa hii.
You
Mimi mtu wako hapa saa hii anaona hii video.
So, mtaje.
Nimtaje jina?
Eh.
Aya, my babe, nipe kamera nimtaje. Nimechoka, wacha nimtaje. Tafadhali. Kwanza mwanze kunipepeta.
Tutakupepeta na
Oh my Lord. Nataka kumsema. Nimechoka kuficha. Eh?
Sema.
Sema
Sema.
But the problem is one thing.
itoke.
Naweza musema kumbe sasa naye si wangu. Hiyo tu. Sijaruka.
Wewe unataka
Wacha yeye anicomment yeye ni wangu kwanza ndio mimi nakuja kusema.
Mimi najua kitu, mimi najua kitu moja Kito. Maybe unaogopa kusema. Unajua umeogopa kusema because Becky ako hapa.
Hakuna kitu kama hiyo. Nimseme.
But to be honest Kito.
Ah, nimseme.
Si, by the way, sifichanangi anything.
Mimi sifichi Becky kitu.
Sifichanangi anything.
Wacha niongee tu ukweli.
Unajua nimesema hivyo kwa nini?
Becky ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Si ukweli? Na Becky, mimi sioni kama Becky hata ati tuna Becky hata maybe Becky she's like mimi sasa nikitaka tu Becky anipe namwambia Becky tafadhali, mimi nimekuona kwa muda mrefu na mimi nataka hii kitu nipe. Unaona? Ya nini nimuogope? So mwenye anajijazia hapa ati Becky ni wangu.
Ama Becky hata wewe na ustop kuanzia leo.
Hakuna.
Sitoe hiyo kitu kwa akili. Mimi nikitaka Becky watajua kama namtaka na nitakuja niseme hapa.
Wamejua, ndio maana wana comment.
Wamejua.
Hajasema. No, he hasn't said.
Nitafute comments.
Ama kwani how do these things work?
Ah, ah, nitafute comments.
Ama zinaworkingi aje? Tafuta.
Yaani nyinyi mko na Namu TV pia uko na akili potovu.
Si akili. Wanasema wewe ndio umesema this, panapofuka moshi hapakosi moto.
Wewe ndio umeniuliza niambie misemo inajulikana kulingana na huo msemo. Mimi nikakuhesabia misemo zinazoendana na hiyo msemo.
Sasa mnataka kusema kuna ile msemo ilitokanga ati unaniona kama.
Mimi na Becky, walai mimi na Becky. Wewe unaniona kama.
Usiendelee Kama hiyo iko hapo mbele.
Wewe ndo unaniona kama sasa.
Hata Namu kuna penye anataka, kuna penye anachimbia na iko hivyo. Ama pia kuna kitu fishy umeona?
Hakuna Namu. Naam, you are Africa ama unataka kuchukua Becky, she's here. Mistari yako ndo itakupea Becky. Mimi si
Oh. Yangu ninaweza fanya nikubali akukatae.
Si ya Becky si mtu wangu. By the way, I have a person.
Guys, wait, guys. Mi najua mmekuwa mkiona, mmekuwa mkifollow history ya Kito na Becky pale YouTube.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na pia nyinyi najua mmekuwa mkiona comments, different comments.
Na mtu
Unaona? So wewe venye umeona hizo comments zote, venye umekuwa ukifuatilia story, nataka utukomentie hapo chini, utuambie wewe unaona watu wana date ama hawadate. Waache kutupatia hapa story za jaba na sisi tunajua ukweli.
Mtu aleta hii ujinga yote ni huyu mtoto alienda shule, mtoto wa huyu.
Na kwanza alikuja, kuna mahali alikuja akasema,
Acha kumuita mjinga.
Sheila ndo
Nimesema huyu mtoto, sijaita mjinga.
Sana, Hivyo.
Nimesema huyu mtoto alienda shule, huyu mtoto wa huyu.
Kuna mahali Kuna mahali alikuja akasema unapigianga nani msimu usiku.
Mimi hiyo siku ndo nilipiga tu kuuliza. Hiyo ile siku tulitoanga Sheila hiyo place kwa usiku. Mimi kupiga tu wanaendelea aje? Wako salama kwa nyumba. Sasa tena imekuwa mimi.
Huyu unajua mimi namchukuanga kama malaika.
Sasa mimi nimeongea yangu.
Mimi ni kama malaika.
Ish.
Alikuja the time I needed the most.
Mimi niko Mimi
Unaona? Like sasa amekuwa shoulder to lean on.
Sasa
You guys are guessing. Why?
Mimi niko na mtu tafadhali. Tafadhali mtu wangu ako nimeona
But Kito. Mimi hatuwezi judge and we can appreciate because umesema she's a beautiful lady. Naye amesema you are handsome man.
Nani amesema hiyo? Hiyo imesemwa wapi? Hiyo imesemwa
Ama ni ulisema? Okay, Becky. Nataka hebu describe Kito.
No.
Describe Try to describe him.
Like no.
Wewe Kito ni beautiful.
Character ama physically.
What?
Okay, in terms whereby ukiweza ambiwa, okay, sikiza Becky.
Yeah, no one
In a way that okay, ukiambiwa describe Kito. Mtu tu akuambie tu Becky, you've been working with Kito. Now describe who Kito.
Okay.
Wacha.
He's high tempered.
Yes.
He's very hardworking. Yeah, a very kind hearted.
Yes.
Yeah, a very pure soul. Eh?
Yeah, that is what, that are my description.
The next minute mna collide na yeye, the next mko mabeste.
Mmekosana.
Do you think you can match?
No, mimi pangu at my own perspective.
Hiyo maswali nani toa hapa tafadhali.
Wewe mbona hutaki?
Tutaacha hii interview. Mimi ndaacha hii.
Namwacha hanging.
Wa connect, wa connect.
Mimi nimesema niko na mtu. Mtu wangu ako hapa na nimesema vizuri ako hapa.
Inaweza kuwa Inaweza kuwa maybe uko na that interest.
Si Becky.
But wewe kuna venye unashindwa.
Huyu anajaribu kutwist sasa.
Unashindwa. Okay, ongea mimi hata ukiniambia wewe ambia Becky kwa hivi, mimi nitamwambia kwa hivi na hivi.
Sasa haya, acha nikwambie.
Aliona message.
Wewe ambia tu Becky atafute mtu. Mimi si unaelewa, mimi niko peke yangu ndugu yangu. Na niko na mtu wangu hapo. Hata ana watch pia.
Wewe hebu guess venye amesema.
Amesema uniambia kwa na mtu wake.
Wewe mwambie pole pole. Mwambie tu pole pole.
Amesema hivyo.
Walai. Walai bilai.
Uko na mtu.
Hiyo huo.
Kito.
Sikiza, sikiza ameniambia. Ameniambia mmekuwa mkidate lakini ni venye hakuwa anataka kuweka in public. Sasa wewe sema ukweli.
Uongo.
Ah, ameopen up, sasa wewe sema ukweli.
Uongo.
Amekwambia aje? Asikwambie kitu sijasema. Juu yenye nimesema mafans wamesikia.
Hata mimi venye nimemwambia fans wamesikia. Nimekwambia.
Uongo, Kito alisema hivyo.
Ai.
Angekuwa ashaniambia.
Mimi
Hao watu mpaka kwa prank walikuja leo na message hapa. Wakasema Becky ametutuma.
Mimi nikawatuma.
Ati Becky ametutuma. Ati amesema tu anataka mumpatane mahali muongee, anakupenda ni venye anaogopanga. Mimi nikajiuliza itaanza lini?
Nani alikuja na hiyo story?
Huyu na Marcus.
Si hata
Wewe niliwatuma wewe? Niliwatuma wapi?
Kuja hapa.
Kuja answer me. Did I send you somewhere?
Haujaona hiyo prank?
Sijaona.
Enda uangalie.
Sijaona.
Enda waangalie. Haya, Becky aliwatuma saa ngapi? Umejipata kwa mix. Toa simu yako tu sanitize.
Niko poa.
Okay.
I'm also good, ah.
Kito, unaweza nipatia simu yako
Eh.
Nikaenda.
Eh.
na ya Becky. Ni sanitize hiyo simu.
Ah, kwani iko nini? Bora tu namba ya Becky tu.
Ah, WhatsApp hata maybe.
Si ndio WhatsApp. Haya.
Ah, leta mimi ndio na sanitize.
Nataka
Wewe si una sanitize watu kwa street.
Aya.
Mbona unapea press?
Aya, ndio hii. Nimekuunlockia.
Haya, nipe yake.
Aya.
Tusaidie simu.
Leta yako.
Iko huko.
Mimi na Becky hakuna hata mimi sija save namba ya Becky na niliwaambia.
Sasa hizi ni gani? Hebu leta simu yangu. Hapana, mimi msianze hizo.
Unaona nakataa.
Sifungui.
Unaona nakataa.
Ah, mimi angalia yangu.
Sifungui.
Wewe mbona hutaki yako tuone?
Sifungui.
Mbona unakataa?
Kwani unajua Password ya Becky wewe?
Anajua password?
Mimi sijui.
Pia wewe unajua password ya Becky. Pia wewe utakuwa kwa hii mix, mtasema.
Mimi sijui, si imekataa, mimi sijui.
Mimi angalia yangu.
Hakuna, sifungui simu.
Mimi
Wacha nipatie direct.
Ai wapi?
Afanye nini?
Wapi?
Director afanye nini?
Sifungui. I'm not opening. Yes, yeke sifungui. Nataka muone nini?
Hizo simu tunafungua lazima tujue.
Ai wapi? Kwani tuko koti?
I wonder.
Ala, kwa mnanisulubisha hapa.
Becky.
Eh?
Zifungue, zitengeneze vitu direct.
Wapi?
Becky.
Labda mflash.
Hata wasieki sana juu hatujakaa sana. Naeka tu only one month.
Weka tu one month, yeah, tuone.
Yes.
Mimi najua wewe utakuwa single for how long?
Nani?
And Kito ako hapa venye tu nimekwambia ni venye.
Kito is not single.
Hakuna kitu. We, nani Namu TV niko na mtu tafadhali usiniharibie.
Kito single.
Usiniharibie relationship tafadhali.
Yeah, he's not single. Kito ashawaambia he's not single.
Usiniharibie relationship.
Becky, are you single?
Unataka
I'm seeing someone.
Are you
Where?
Me too.
Are you ready to
I'm in the process of knowing that person.
Wangu, wako ama wangu?
Kito, are you single?
Mine.
Me I'm not single.
You are not single. Okay, sasa sisi tunataka kujua huyo mtu jina.
Mtu wangu. Mimi nimesema hapa vizuri, mtu wangu ako hapa.
Ako hapa.
Na ana watch.
Eh, hata ana watch.
Sasa aka hapa hivi na ana watch.
Yes.
Ebu text hapo. Ebu uandike message tujue ni nani.
Mtu wangu sasa ya nini?
Okay, Kito.
Eh?
What do you love in Becky the most?
Becky kitu mimi napendea tu Becky. Since tujuane na Becky, according to Becky, ukiniambia kitu ninaweza akuna kelele huyu.
Like okay, ukiambia describe Becky.
Becky is a short, brown, slim. Yeah.
Characters.
Characters.
And soundy.
Akona kelele.
Akona kelele.
Eh.
Okay, the most ile kitu unaonanga unasema I can appreciate this. Becky.
Okay, tuseme tu mi kitu na appreciate Becky nayo. Roho ako nayo. Unaona kulea mtoto mwenye sio wake. Na bado ana fight for that.
Imagine Kito.
Hiyo roho ndo ako nayo. Eh, hiyo roho tu.
Imagine analea mtoto. Yaani hiyo mapendo, hiyo mapenzi anapatia mtoto mwenye sio wako. Imagine akiwa anakupatia.
Ah, kwenda huko.
Imagine anakupatia hiyo mapenzi.
Sheila, by the way.
Mbona mnataja Sheila sana? Unajua atajiuma ako shule.
Eh, wacha.
Hebu muache kutaja Sheila hapa.
Imagine hiyo mapenzi anapatia mtoto mwenye sio wake. Then
We, hamna maswali ingine?
Ah, wewe unataka.
Eh?
Becky niko single.
Hamna maswali ingine?
Single.
Sasa sikia tena.
Mwingine ako single.
Wewe unakuwa wewe si uko na mtu ama mliachana?
Eh.
Na ujungana na Marcus.
Eh, wacha.
Marcus anaweza pita na Sheila.
Oh, Sheila.
Ule Sheila, eh.
Oh, yako shule.
Sheila ni mwanafunzi, mtoto mdogo tunafanyia nini?
Unajua anatoka.
Anamaliza, by the way anamaliza form 4.
Miaka 35 si mchezo, eh?
Uko na miaka ngapi?
Mimi.
Sahi.
Mimi sasa niko na 23.
23.
Haya, sasa imagine 23 plus 35.
Plus 35. Utatoka ukiwa na ngapi?
70 what?
58.
58.
Unakuja unapata huku mahali tunakaa kunakaa tu vitu vingine.
Mimi nakuja niko na ai, hapana. Sasa nibaki na
So
Unaona Vybz Kartel venye alikaa, venye alitoka je.
So the thing is here, let me clear. Okay, my fans maybe wanasema leteni hizo simu muangalie by the. Leta simu.
Not- wache kae, akae nayo.
Ah, mi yangu sifungui. I'm not opening mine.
Yeah, amekataa.
Hata mtake nini?
Kidogo.
Si ati I'm ama nothing.
Becky,
Mimi na sanitize.
No.
But before to sanitize, ongea na waambie ukweli sasa.
Ukweli wangu mimi na Becky hakuna kitu iko hapo. Mimi niko na mtu wangu.
Direct apatie huyu kamera.
Mimi niko na mtu wangu na mimi siko na Becky. Hata sijawahi. Becky nimewahi kuuliza kitu yote.
Hata tujaiongea.
Hata haya kando na kazi, tumai meet mahali hata tukasema tuko na wewe mahali.
Hakuna.
Halafu mimi naheshimu Becky by the.
So umeruka kabisa.
Hapana, mimi nilisema tu mimi na client wangu. Unaona ukianza kupelekana na client hivi hivi, Unajiloa we mwenyewe, unaharibu kazi, unajiloa.
Naharibu kazi.
Wakati sasa tena mko kwa follow up ati tuangalie imefika siku ya kusanitize huyu. Tena mnajipata mimi mwenyewe niko kwa mix tena na what is that?
Alafu another thing. Unaona nini? This is peer pressure. Inatu pressure ati tukue pamoja. Sisi wenyewe state yetu iko aje kimapenzi?
Unaona?
Haiko.
Unaona hakuna.
Hakuna haja tuende na venye watu wanasema alafu hii kitu ikuje ikufe baadaye.
But wewe unaona aje?
Mimi pangu I'm seeing nothing.
Hujaikaa chini ukajiuliza mbona nisifanye kitu kwanza?
Hata sijai reason, sijai fikiria hivyo.
Unajua wanasemanga wawili watatu wakiona mambo iko sawa, wanaona watu unaweza ona hapa tunaweza kuwa tuko sawa.
Hakuna Namu TV tafadhali, kama ni kuroll out roll ama uchukue simu sanitize.
Acha kusingizia hapa maneno.
But wewe mbona umekataa? So Becky,
Hata mnaanza kusanitize simu muone nini.
Becky, the last word
Ama unataka kujua I'm the one I'm dating. In short, ujue.
Eh, anataka kujua mtu una date.
Anataka kujua kama niko na mtu.
Wewe umeshindwa tu kurusha mistari.
Sema tu.
Unajua kitu hapa ni kwangu, hapa tuko Namu TV. Hapa tuko kwa Kito Smart K. Ndakufukuza hapa.
Lakini wacha nikwambie majibu ni kutoka kwetu.
Tuko Namu TV.
Nikileta ujinga unanifukuza.
Hapa nakufukuza kwambia bwana Kito tupatane huko kwa Kito Smart K. Becky, nakwambia tupatane huko tukienda kutafuta nani Sheila akitoka yule. Anyway, Becky, Becky, ongea basi na mafans wako mara ya mwisho.
Anze za ovyo. Okay, the thing is, yeah, I know.
Wanakupenda. Waambie ukweli.
I appreciate you guys, mnanipenda sana. But wacha niwaambie kitu ingine, si poa kujijazia mambo zenyu based on whatever you are seeing. Unaona, mjaniuliza mimi naonanga aje kitu. Amjui venye tuna relate huku nyuma ya kamera. You don't know. Unaona, maybe we can put a show just to please you guys. Unaona? But as for me and Kito, there's nothing between us. Yes.
Na labda in future.
No, that's a topic for another day. So for now, there's nothing.
Unajua unasemanga tunapanga Mungu anatenda. Labda sasa hivi unapanga alafu in future Mungu anatenda.
Ijafika hapo. Stop putting words in my mouth.
But in case ikuje unaona.
Okay, Mr. Nam. Mr. Nam, can I bring or brought the phone?
Yes. Don't brought that phone or bring that phone.
Unless you open it your own way. I'm not going to open mine.
So do this, do this. Kito.
Eh.
Okay, mimi si ati nimekuja hapa because of the fans. Walikuwa nataka kujua.
Eh, umekuja kwa sababu ya fans.
Yeah. But nimeona bado kuna ka secret agenda hapa katikati.
This is the hii mara ngapi?
Gani?
Ya Becky amekataa fungue simu.
Mimi yangu iko pale, toeni yangu muangalie.
Umelock chat sababu umeweka haka hiyo.
Hakuna, zinawekea namba ya Becky hapa.
So guys, mimi nasema hivi. Hii kitu bado tutaendelea kufuatilia kidogo tu. Kitu sijawawacha, lazima nitawashika. So hizo simu sasa ni nini?
Ama ni baki tunazo tutawasanitize. Wasiende na
Baki nazo, baki na hizo simu. So guys, mimi nasema thank you so much for your time and I appreciate for your endless support. Let's subscribe to 55,000 subscribers and we will appreciate for that. Mimi naitwa Namu TV and this was Namu TV show. Make sure na subscribe, like, comment and share. Leo hatuuzi miti shamba. Si ni ukweli?
Hata ashatubosi anatuuliza maswali zinabo.
Hatuuzangi miti shamba.
Mambo tumechapa.
So hapa kwa Becky mi kuna kitu bado na niko na ma question mark. Becky na Kito niko na question mark. So bado nitawatafuta tuone mambo itakuwa namna gani.
Mimi naweza penda.
But the next nataka ikimalizika next episode na sanitize hizo simu zao.
Ona watushike red-handed.
Yeah.
Evidence.
Tuone mtangoja.
So, mimi nasema thank you so much. Mimi naitwa Namu TV and this was Namu TV. Tupatane next time. Unamalizia?
Ah, mimi sina neno nani. Hapa ni kwako. Ama niseme thank you for watching. Kito Smart KE TV.
Thank you for watching Namu TV. To hope mta subscribe, mta share na mkuje kwa wingi.
By the subscribe msa aende mbali kidogo.
Five, tuko almost tuko 3K.
Eh, hebu mufikishe 5K manze. Finyeni finyeni hapo kama mnanipenda basi. Mfinye tu mfinye mfinye.
Share hizo malink, ha?
Mfinye. Yeah, finyeni tu. Yep.
So tupatane next time. Bye bye.